Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Yaani leo si nikalale wapi?
Eh?
Leo ni Jumaa ngapi kwani? Leo Jumatano eh?
Katikati ya wiki.
Sio weekend.
Katikati ya wiki. Da, kesho kazini. Ingekuwa weekend, yani nisingerudi nyumbani kutokana na furaha ya leo walionipa Dodoma.
Anzeni weekend leo wana Simba.
Unaambiwa aishi paka ishe, ndio imetokea hii leo. Na uzuri kwamba wanakuambia kwamba kitu kizuri hakitaki haraka. Kwa hiyo ndo tunasubiri sasa ili baadaye tutajua.
Allan Okello Star Boy hakuna alichokifanya kwa mujibu wenu.
Yaani kwa kweli kwanza yeye mwenyewe paka anajisikia vibaya. Amejitahidi, amefunga magoli mazuri, katoa assist nzuri, lakini umeona kilichotokea, wamemwangusha. Kaangushwa yeye, ameangushwa Diarra, Diarra paka amesusa, ameamua kutoka. Na hiyo ndio unaambiwa mtoto unavyomlea wewe mwenyewe ndio utajua kama unamlea mazingira mazuri au mabaya. Kwa hiyo sasa mazingira wanaomlea yule Diarra ndio kawaonyesha sasa leo.
Kawasusia na mechi.
Kawasusia baada ya kumuona Mwamnyeto kwamba huyu anataka kuniharibia mimi clean sheet, anajifunga. Hii sehemu sio ya kujifunga, na uwezo hata kubutua huko mbele huko. Anaamua kuniharibia mimi. Ngoja nitoke mimi. Kaamua kutoka, hajataka kumaliza mechi, na upande mwingine labda alichungulia, aliona mimi nakufa goli zangu tatu, ngoja nitoke. Na ndio maana akatoka. Sisi tunaambia mpira wa miguu sio wa kujihakikishia kwamba wewe ni bingwa. Sisi tulisema kwamba jamani bado ubingwa tusubiri. Kwa hiyo sasa mimi nilikuwa na imani nao mwanzo. Kwa sasa hivi jinsi ninavyoona na kikosi changu ninakiamini, kwa sababu kama mechi ya juzi nimecheza karibia wachezaji 7 muhimu wako nje na nilipata matokeo. Kwa hiyo sasa mechi ya kesho kwangu mimi naona mapema sana wanakufa.
Lakini utakuwa na kocha Julio kule.
Kocha Julio ni mgumu, afu hamna kocha mgumu kama yule. Yeye kama ni mgumu, sisi nakwambiaje kikosi hichi mimi nakiitaga Simba dirisha dogo. Kuna Simba dirisha kubwa afu kuna Simba dirisha dogo. Simba hii ya dirisha dogo ya Chama, Kibabage, Mpanzu, afu kuna nani Aura, nani Libasageni. Hii Simba ni hatari. Huwezi kusema kwamba eti kesho linaweza likatokea kwa sababu Julio ni mgumu. Sisi tunajua, afu Julio mwenyewe si Yanga yule. Kwa hiyo sasa kwetu sisi haitotusumbua. Kama leo katutangulizia miguu, yani mguu mmoja huu hapa huu, kupoteza kwa leo Yanga, kwetu sisi kesho tutakaza mpaka tushinde.
Goli mbili, pointi mbili nyuma mpinzani Young Africans.
Pointi 2 yani ni ndogo sana. Na hawa wamefanya makosa kumuondoa yule kocha.
Mnazitoka nani? Eh?
Yani hiyo kiukweli. Yule kocha japokuwa anasema kwao ni mbaya, hajawahi kufungwa. Kocha yule mpaka anaondoka hajafungwa. Ameondoka kocha, Yanga leo kafungwa. Sasa wewe utasemaje yule kocha mbaya huyu aliobaki mzuri?
Unbeaten ya Yanga leo imevunjwa leo.
Ndio imevunjwa sasa, ndio anaambiwa sasa yule kocha ni mzuri kushinda huyu. Kocha huyu alifundisha Azam, akaja akafundisha KMC iliyoshuka daraja.
KMC.
Wewe Yanga unaenda kumchukua kocha kama huyu, na wakati Yanga ni klabu kubwa, huwezi kufika naye kokote. Leo ndakuonyesha na yule kocha jinsi alivyoondoka kwa madharau, kaomba dua nyingi sana kwamba mimi nimefika Dar es Salaam, nilikuwa na timu yangu nimeifundisha vizuri, sijafungwa mpaka naondoka, ngoja niondoke. Kaondoka yeye, leo Yanga anafungwa. Haya, utasemaje yule kocha ni mbaya huyu mzuri?
Kwa shida ilikuwa kocha.
Shida kocha. Kocha yeye mwenyewe ndo kaataka kikosi chake jinsi alivyokuwa anakipanga kwa siku ya leo.
Siku ya leo.
Dube alichoka muda mrefu, alikuwa na uwezo wa kumtoa Dube akaingizwa yule nani wanamuita nani huyu?
Depo.
Depo. Haya, Mudathir alichoka, alikuwa na uwezo wa kutoka, watu wapo wa kucheza nje kaang'ang'ania.
Lakini kwenu kama wana Simba sasa mmebakisha pointi mbili kuzipata ili kuweza kumfikia bingwa, ambazo hizo pointi mbili wa kuwasaidia waliobaki hizi timu zingine. Unaiona Young Africans ikienda kuzipoteza hizo pointi mbili dhidi ya mpinzani yote?
Alafu so yani mechi inayokuja sijui kama ato slow. Yaani sasa hivi kila mechi atocheza Yanga ni ya pressure kwake. Lazima acheze mpira wa pressure na kuogopa, kwa sababu ni pointi 2 zilizobaki ni chache kwake, atakuwa anacheza mpira wa pressure. Hapo bado Azam bado hajamtaja hapo. Azam yule aliyofungwa goli 4 ana hasira na anataka kupanda, hataki kushuka nyuma kwamba akawa nafasi ya 4 au nafasi ya ngapi. Yeye anataka apande ile ile nafasi yake ndo anayoitaka Azam. Kwa hiyo ataonyesha mpira wa juhudi na kutaka matokeo kuzidi ya Yanga. Huwezi kusema kwamba pointi 2 hizi sisi ndio zikasema, yaani Yanga asema kwamba ndio atatoboa nazo. Kimpira kwangu mimi sio kweli.
Kwamba unaiona Azam ingeenda kupata chochote kwa
Yaani Azam sio Azam tu. Hao wote wataofuata wote wanaweza wakapata point kwa Yanga kwa kocha huyu.
Kocha yule alioondoka, Nakwambiaje?
Shida ni kocha, sio wachezaji. Dube anapata nafasi 4 5 anakosa.
Dube kapata nafasi zaidi ya 6 7, alikuwa na uwezo wa kufunga lakini kafanyaje? Kazi shindwa. Kocha kashindwa kutumia akili zake kwamba huyu Dube kashachoka tumuingize Depo, kashindwa.
Mpaka mashabiki wakaimba.
Mpaka mashabiki, na ukisikia shabiki wa Yanga anaimba Depo Depo, wale hawanaga mambo hayo kama sisi. Si kukaa hivi kusubiria mpaka nani kocha mwenyewe anaingia nani anatoka nani. Yanga wanaga mashabiki wa Yanga hivyo. Umesikia pale kelele zile, katolewa. Haya, kiko wapi? Unbeaten ndio hiyo imeondoka. Wametuachia sisi. Si bora tu mngekubali kwetu sisi.
Msimalize maneno na nyewe wenyewe huwa mna tabia ya kuiga matokeo ya Young Africans anapata. Kesho msije pengine mkasare na nyinyi kesho.
Siku zote nakwambia ya Simba ubingwa wenyewe tu ndo hawautaki.
Simba
Simba wenyewe tu ndo ubingwa hawautakagi. Kama hivi Simona akadondosha Yanga points. Simba siku zote akicheza anageza. Lakini kwa sasa hivi jinsi walivyoimarika na jinsi mashabiki tulivyokuwa wote tuko sawa na viongozi, mechi ya kesho haigi mtu. Kila mtu anataka nafasi. Hizi nafasi zilizobaki za mwisho, hizi mechi zilizobaki hizi za mwisho mwisho, ndio mechi ambazo mchezaji anaonyesha kipaji chake na ili abaki kwenye klabu. Wewe ukitaka kucheza mpira wa lele mama, msimu ukiisha unaambiwa haya no, nje. Kwa hiyo kwa mechi hizi zilizobaki wachezaji wote watajituma, watacheza mpira wa kujituma na tutaona. Kama mwaka jana ilikuwa kasoro pointi moja tu tuwe mabingwa, tutaona msimu huu kwa sababu mechi zilizobaki ni nyingi, karibia mechi 7 kama sikosei.
Kwa mchezo wa leo zimekuja nafasi mbili. Mwamnyeto na Masalanga kuhamia Simba, mnaondoka na nani?
Simtaki wowote.
Kwa nini?
Wote naona yani simtaki wowote. Japokuwa Mwamnyeto ni beki mzuri wa kimataifa hapa Tanzania, Taifa Stars.
Kachoma.
Kachoma zote mbili, sio kachoma, sema zote mbili. Wewe kama beki huwezi kumbonyea eti usubiri sijui kipa uangalie mpira. Ule mpira yeye ndo kaufanya kipa, hajauona. Alipobonyea kipa kajua mpira huo anaweza akaupushi huko, umeenda golini. Mimi naambiaje Mwamnyeto mdogo wangu au kaka yangu we, ukiona maisha yamekuzidi sana rudi kwenu.
Na Masalanga?
Masalanga naye sio ametokea sijui timu gani huko. Yule kwanza style hata kucheza Yanga hana hata uwezo huo.
Shukrani sana.
Shukrani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.